Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, juhudi zinaharakishwa kufanya mfumo wa usimamizi wa nishati kuwa wa kisasa huku nchi hiyo ikielekea kwenye matumizi ya nishati ya kijani. Tazama.
Zhang Jianhua alisema nchi itasonga mbele na mageuzi ya nishati. Hiyo ni pamoja na kujenga mfumo wa kitaifa wa soko la umeme ili kupanua wigo wa soko la umeme na kutenga rasilimali za umeme vyema.
低碳的发展
Juhudi pia zitafanywa ili kuanzisha mifumo thabiti ya maendeleo ya kijani kibichi na kaboni duni, kukuza biashara ya umeme wa kijani kibichi na cheti cha kijani kibichi, kuimarisha sera za matumizi na udhibiti mpya wa nishati, kuchukua nafasi ya mafuta na nishati isiyo ya kisukuku katika njia salama ya kutegemewa na yenye utaratibu.
China imezindua mpango wa vyeti vya umeme au kijani ili kuongeza matumizi ya nishati mbadala. Umeme wa kijani kibichi hurejelea umeme unaozalishwa kwa kutoa hewa ukaa sifuri au karibu sifuri. Wanunuzi wa umeme wa kijani pia watapata cheti cha kijani kama uthibitisho. Kila cheti kilichotolewa na serikali kinawakilisha kilowati 1,000 ya umeme unaozalishwa kutokana na nishati mbadala. Mamlaka pia zitaharakisha sheria kuhusu ulinzi wa mazingira, maendeleo ya nishati mbadala, uhifadhi wa nishati na matumizi ya umeme, na kuongeza motisha kwa matumizi ya nishati ya kijani na uvumbuzi wa teknolojia ya kijani. Afisa huyo pia alisisitiza juhudi za kuimarisha usimamizi wa soko la nishati ya kijani.
再生能源相。
Lazima tuimarishe usimamizi wa mipango mikuu ya nishati, miradi ya nishati safi, matumizi ya nishati mbadala na usimamizi wa vyanzo vya umeme vinavyoweza kurekebishwa ili kuhakikisha utekelezaji mzuri wa sera kuu za mpito wa nishati. Pia tutaimarisha usimamizi wa shughuli za soko, utaratibu wa bei na ufichuzi wa habari, kuhakikisha kuwa sheria za soko za vyanzo vipya vya nishati zinaweza kuzingatiwa kweli.